Aje aje, nakshi nakshi za Mr. Updates zinatudondosha mpaka mwaka 2007 ambapo mfalme wa muziki nchini Tanzania Alikiba alirelease ngoma ya Cinderella badala ya Nakshi Nakshi Mrembo. Alikiba mwenyewe alitaka aanze kurelease ngoma ya Nakshi Nakshi Mrembo ikiwa ni ngoma anayoipenda sana, lakini kutokana na sababu anazozisema mfalme mwenyewe zilipelekea yeye kuanza kurelease ngoma ya Cinderella. Alikiba mwenyewe anafunguka ni kwa nini alianza kurelease ngoma ya Cinderella na sio Nakshi Nakshi Mrembo.
Nakshi Nakshi ni nyimbo ambayo ni record na King 5 zamani tu studio, na nyimbo ile Nakshi Nakshi ni nyimbo ambayo itakiwa itoke ya kwanza kabla ya Cinderella. Sasa ndio nyimbo pendwa ambayo nilikuwa nimeichagua, lakini management yangu akasema bwana, hapana, sisi tunataka Cinderella itoke. Nilimind sana kwa wanunia, lakini baadaye ndo baada ya kutoka Cinderella ndo mimi ikafuata Nakshi Nakshi baadaye. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo niliipenda kipindi.
Step into the other side, tunaangalia mitandao ya kijamii ambapo Marioo alizua gumzo katika mtandao wa Instagram pale ambapo alishare video fupi ikimwonyesha akiwa gym akijifua masumbwi ndondi. Maswali yalikuwa mengi, labda kuna msanii kamuuzi Marioo anataka akamchue, wengine wakasema labda Marioo anataka kuacha mziki na kuingia kwenye mchezo wa masumbwi. Marioo mwenyewe anafunguka ni kwa nini alifanya hivyo.
Ile video bwana, unajua mimi napenda sana mchezo wa boxing, lakini pia muda mrefu toka niko mdogo, kuna kakangu mmoja alikuwa anacheza boxing, kwa nikaenda kwenye mazoezi, nikawa namuona anafanya, nikawa napenda, na mimi nikawa napiga piga kidogo. Kwa nikienda gym huwa nagusa gusa nini, niko fiti, niko vizuri, usije kizembe, yani usichukulie kibisho bisho, niko vizuri, napiga sana mawe. Kwa hiyo ilikuwa ni video tu, nikaona ngoja niwaoneshe watu kitu kingine ambacho pia naweza kukifanya, lakini pia nilipost video ilikuwa na maana tofauti, kwa maana kwamba niko tayari kwa mpambano, na sasa hivi zinakuja sasa back to back. Ile season ya back to back sasa imerudi tena na hii.